Kwa jina mimi naitwa Saeli Alikiro Mafue, ni mwenyekiti wa chama cha msingi Uduru Makoa chenye namba ya usajili 3101 ambacho kinamiliki shamba la Makoa Estate, shamba lenye namba NF 443 na lenye eneo la eka 358. Shamba hili tuliweka mwekezaji baada ya hayati Rais Mkapa kutoa maamuzi kwamba mashamba haya yawekeze wawekezaji mwaka ule wa 1997. 1999 tukawa tumemweka mwekezaji huyu, alikuwa anajiita wakati huo ni Teherife, kwa makubaliano ya kulima kahawa na mazao mchanganyiko, na wanachama waliridhia, akapewa mkataba wa shamba hilo. Baada ya kupewa shamba hilo ambalo mwanzoni lilikuwa linaendeshwa na chama, lilikuwa na mibuni 80% iliyokuwa mizima, na hii inatokana, ilikuwa ni maamuzi ya serikali, kwa hiyo ikabidi ifanyike hivyo. Mwekezaji huyo akaendeleza lile shamba, akaotesha kahawa, akafanya fanya na shughuli hizo zingine, lakini baadaye aling'oa zile kahawa na kuanza kufanya mambo mengine, kuliacha lile shamba pori, na baadaye tena akaja akaweka mwekezaji mwingine. Yule mwekezaji alikuwa anaitwa G Manuel, akawa na lima fresh beans kule, anaotesha kahawa, kile ikifika inataka kuzaa anang'oa ili aweze kuotesha fresh beans. Jambo hili lilikuja kung'amuliwa baada ya kuanza mgogoro, ndio bodi ilielewa kwamba kulikuwa na mwekezaji. Kutokana na hayo alikuja kukiri, na baada ya kukiri ndio kafanyika mkataba uliofanyika mwaka 2010. Baada ya kukiri yale makosa kwamba atarudia, ndio ukaja ukafanyika huu mkataba wa 2014, na makubaliano yalikuwa ni kulima kahawa na kulima mazao mchanganyiko. Baada ya kupokea mkataba hakufanya chochote ndani ya hilo shamba. Vitu ambavyo viliainishwa kwenye mkataba hakufanya ni pamoja na kutokufanya hilo, ina maana hakuajiri mtu yote wa Uduru wala wa kijiji jirani. Hakutoa ile tunasema ni ruzuku ile ya jamii kwa ajili ya kusaidia kijiji. Hakuitisha mikutano ya bodi kama ilivyo kwenye mkataba. Hakuotesha miti kama ilivyo kwenye mkataba. Majengo yale aliyafanya kama Majengo yale hakuyaboresha. Alikuwa ameagizwa kwenye mkataba kwamba afanye mafunzo kwa wanachama, hakufanya hilo. Vile vile kwenye mkataba alikataliwa asikodishie mtu mwingine. Alifanya hivyo maana aliingiza kampuni ya TAWIRI, aliweka wanyamapori kwenye shamba kinyume na utaratibu, aliharibu kinu cha kukoboa kahawa na miundombinu ya umwagiliaji. Shamba hilo lilikuwa na mbinu ya barabara nani, ilikuwa na miundombinu ya umwagiliaji ambayo ilikuwa ni ya kudumu, ilikuwa imechimbiwa chini, kwa hiyo mpaka sasa hivi si salama. Vile vile kuwa na barabara ambazo zilikuwa zimegawa ploti za shamba, barabara hizo hazipo. Nyumba zingine amefanya ni za kufugia mifugo. Kwa maana hiyo akawa amekwenda nje na makubaliano ya mkataba. Kabla ya kuanza utaratibu wa kuvunja mkataba, tuliwahi kuwahusisha mrajisi aliyekuwepo wakati huo, wakuu wa wilaya waliokuwepo wakati huo, lakini kila alipokuwa anatafutwa anajidai kwamba ni mgonjwa, na baadaye akiona anafuatiliwa sana aliishia mitini, akaishia huko Ujerumani. Kwa jambo hili limekuwa likituudhi, limetuingizia hasara, limetuletea tukashindwa kuelewa ni nini kinachoendelea. Baadaye katika mikutano mikuu wanachama wakawa wanadai, basi sisi kama bodi tukaanza kuchukua hatua. Hatua ya kwanza ni kufuatilia mkataba unasemaje, na baada ya kuona ya mapungufu, mrajisi akawa amepokea hili jambo, na baada ya kupokea hili jambo likaanza kuangaliwa mkataba unasemaje. Taratibu zote zimefuatwa za mkataba, na baada ya taratibu hizo mkataba ukawa umevunjwa kwa maagizo ya mrajisi. Matokeo yake baada ya kuvunja mkataba, zikawa tunangojea zile siku 60 za yeye siku 30 za kufungua rufaa, hakufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tukaona ni haki yetu sasa tuende tukalione shamba letu na tuanze kuweka utaratibu mwingine, na kama barua ya mrajisi ilivyokuwa inaelezea, baada ya mkataba kuvunjika atafute mwekezaji mwingine kwa ajili ya kuendeleza shamba hilo. Kwa hiyo zile siku 60 zikaisha, tukakaa tena siku 14 baadaye ndio tukabidi tuende sasa tukaangalie shamba letu. Matokeo yake ndio chanzo cha kuwekwa ndani na kuwekewa tungo tata ambazo hata mahakama imeona ni uonevu. Mama huyu amekuwa akizunguka kila kona ya nchi kwa viongozi mbalimbali kutoa maneno ambayo ili aonekane ana haki, na sisi tukaona kwa nini tusikae na sisi tukatoa habari ili na serikali nayo ifahamu kwamba anayosema si ya kweli, na serikali yetu iliyo imara ikaweza kufuatilia haya mambo na haya mambo yakaweza kuisha na haki ya chama ikaweza kupatikana bila kutumia gharama, kwa sababu chama cha msingi ni jamii tu iliyojikusanya kwa ajili ya kusanya mazao yake na kwa ajili ya kujifanyia mpango wa kujiendeleza. Na chama hiki kina zaidi ya wanachama 680.
Ambao kwa namna moja ama kwa namna nyingine imezungukwa vile vile, ndani yao kuna wanakijiji zaidi ya 300, 3,000. Kwa minajili hiyo, kama shamba hili lingetumika katika misingi iliyo sahihi, kijiji chetu kingekuwa bora, tungefanya vitu vya maendeleo. Inashangaza hata hapa mwishoni, wakati ngoma imeanza kulia, ndio alikuja kuleta mifuko 100 hapa ya kijanja ili kufunika kombe mwanadamu apite. Lakini wanachama wakafahamu hilo, wakitaka kukataa, lakini wengine wakaamua hapana, tupokee kwa sababu ni sehemu ya haki yetu. Kwa maana hiyo, kwa muda wote aliokaa hakuwahi kuchangia huduma ya jamii ndani ya kijiji hiki. Kwa hiyo amekuwepo kama bepari wa kutunyonya, hajawa msaada kwetu. Na hata sasa anapoyumba, anapozunguka sehemu zote zile, anatoa maelezo ya uongo ambayo kwa mtu wa kawaida anaweza kuona kwamba kaonewa, lakini ukweli ni huu unaozungumza, na ukweli wa shamba la Makoa liko wazi. Sasa hivi ni pori, halina chochote. Miti iliyoko ni ile iliachwa na mababu, ni ile iliachwa na chama. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti ninaomba serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie, na hii habari tunayoiongelea ifuatilie kwa kuona kwa macho, ili tukapate kupata haki yetu. Nipende kusema tumekuwa tukipata sisi viongozi tumepata mikiki mbalimbali, mara kufuatwa na maaskari watawa nyumbani, mara simu tunatupiwa maneno ya matishio. Kwa hiyo hii imetufanya sisi tunakosa amani. Kwa hiyo tunaomba serikali iingilie kati. Ninaomba sana sana sana, shamba hili kabla ya kuwekezwa mwekezaji lilifaidisha sana wanakijiji na hali ya watu ilikuwa ni nzuri. Niombe tu taasisi zote zinazohusika zichukue nafasi hii kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Ni pamoja na makesi aliyofungua mahakamani ambayo namna yake ni kufanya tu kuyumbisha ili haki yetu ikapate kuchelewa au tukapate kuwa na uoga. Na tunafika mahali tunajiuliza, anapita kila ofisi, je, sisi ni nani ambao hatuna haki ya kupita kila ofisi? Ndio maana tukaamua leo tutoe taarifa hii katika vyombo hivi vya habari na wao wanafuatilia waone ukweli wa hili jambo.
Kwa ufupi, mchakato huu tangu ulipoanza na hapa tulikofika leo. Tarehe 13 mwezi wa 11 2021 tulimwandikia mwekezaji notisi ya siku 60 arekebishe mapungufu yaliyoko kwenye mkataba wake. Na yeye tarehe 10 mwezi wa kwanza akaita kikao, tukakutana shambani, akaelezea kwamba ni kweli amekosea, anaomba ajirekebishe. Tukamwambia basi yajibu hayo kwa maandishi tuyapate kesho yake ambayo ni tarehe 11 mwezi wa kwanza. Hakufanya hivyo. Badala yake akaandika barua tarehe 15 mwezi wa kwanza 2022 kwenda kwa mrajisi msaidizi kwamba anakata rufaa kwamba tuna mpango wa kuvunja mkataba wake kinyume na utaratibu. Mrajisi msaidizi akaita kikao, tukafanya kikao ofisi ya mrajisi msaidizi tarehe 8 mwezi wa pili 2022, kikao cha usuluhishi. Na baadaye tarehe 10 mwezi wa pili pia tukafanya kikao shambani ili mrajisi msaidizi aone kinachoendelea shambani na mwanasheria wa mkoa akaona kinachoendelea shambani, tukiwa sisi bodi na mawakili wetu na yeye akiwa na mawakili wake. Kikao kile kiliisha na hali halisi ilionekana. Lakini pia mrajisi akashauri tufanye kikao na wanachama ambako kilifanyika mkutano wa wanachama tarehe 25.
Wanachama wakaitwa kwenye mkutano tarehe 25 mwezi wa pili, wakaulizwa mnaonaje mwekezaji wenu, ambapo mpaka mwisho tunapiga kura, wanachama kura 131 zilisema hapana, hatumtaki mwekezaji, na kura 6 zilisema uwekezaji uendelee. Kura 17 ziliharibika ambazo walikuwa wameandika neno aondoke, ila wote maana yao ilikuwa ni moja kwamba hatutaki huo uwekezaji. Tarehe 20 mwezi wa tatu tukamwandikia mrajisi makao makuu barua kwamba tumepitia mchakato huu na huu na huu, tunaomba kibali chako cha kuvunja mkataba. Na yeye tarehe 22 mwezi wa 4 alitujibu kwamba nimepitia vyote mlivyoambatanisha, nimeridhia mkataba huo uvunjwe kwa kibali hiki alichokitoa tarehe 20 mwezi wa 4. Hivyo nashauri taratibu za kuvunja mkataba ziendelee na shamba hilo litafutiwe mwekezaji mwingine. Tarehe 25 mwezi wa 4 tukamwandikia barua mwekezaji, tukamjulisha kwamba kwa barua ya mrajisi mkataba wako umevunjika, hivyo tunakupa siku 60 ujiandae uondoke shambani kwetu. Hakuondoka. Siku 60 zilikuwa zinaishia tarehe 25 mwezi wa 6. Zilipoisha tukasema labda anaondoka, tukasubiri, hakuondoka. Tarehe 11 mwezi wa 7 tukamwandikia notes, tukamwambia ndani ya masaa 48 sasa ondoka shambani kwetu. Hakuondoka. Badala yake tarehe 13 mwezi wa 7 akakimbilia mahakamani kuomba temporary injunction kwamba asiondolewe kwa nguvu ndani ya masaa 48. Akapewa ile temporary injunction. Hakuiwasilisha kwetu kwamba asiondolewe, akakaa nayo. Tusubiri aondoke, hakuondoka. Tarehe 15 mwezi wa 7 2022 tukafika shambani. Tukakuta bado watu wake wapo. Tukajiuliza, kwani huyu mtu ametuonaje? Tufunge mageti yetu. Tukafunga mageti ya shambani pale. Baada ya kufunga ndo tukaonekana kwamba sisi tumeingia shambani kinyume na utaratibu, lakini tulikuwa tuna haki zote za kuingia shambani kwetu. Sasa hivi tukaa tuna kesi hizo ziko mahakamani, ambako jana tarehe 26 tulitakiwa kwa ajili ya kusikilizwa, lakini bahati mbaya jaji hakuwepo, hakimu jaji hakuwepo. Hivyo tumepangiwa tarehe 16 mwezi wa 11 tutaenda kwa ajili ya kusikilizwa.
Mimi sitakuwa na mengi sana, mengi ameyazungumza mwenyekiti, ni ya kweli. Swala hili limekuwa likitusumbua kwa muda mrefu, tumefuata sheria inavyotakiwa, lakini mama huyu anaonekana kama gaidi, sio gaidi, ni mjeuri, sio mjeuri. Anakuwa anakimbilia sehemu mbalimbali kama ofisi nyingi nyingi, na anatafuta washauri mbalimbali. Anakuja hata huku vijijini anarubuni rubuni baadhi ya viongozi, wanampa nguvu kidogo, kwa kutokana na nguvu yake ya pesa. Sasa hivi ndio ameona ile shamba ni tamu. Kwa hiyo sasa hofu yetu sisi tunaona kwamba haki yetu haitendewi inavyotakiwa, kwamba mwekezaji huyu kama sasa hivi analeta watu kule shambani. Kama jana ujuzi, kuna mtu amekuja kule shambani anasema ni mshauri wa kitengo cha wanyama, yeye anawaleta wanafanya kazi zao kama shughuli zake zinavyotakiwa, lakini sisi kama sisi haturuhusiwi kwenda wapi, kwenda kule kwa kuogopa kukiuka amri ya nini, ya mahakama. Kwa hiyo tunaomba hili swala serikali iliangalie kwa mkono wa pili, swala hili lifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo, na sisi ili tuweze kupata haki zetu. Ni kwamba ile shamba imeendelea kubaki pori. Huku vijijini tuna vijana kweli wako huku wanaiba kuku, wanaiba ndizi. Ingekuwa ile shamba inaendelezwa, angalau wangepata hata kibarua cha kufeka feka kule na nini. Yeye anaingiza watu majirani kule, sijui anawauzia kuni, sijui nafanyaje, wanafeka tu miti yetu ovyo. Sasa tunaomba ile serikali ilifuatilie hilo swala kwa kina sana. Yangu ni hayo tu, mwandishi wa habari. Jina naitwa Julius Filipo Masa, mjumbe wa bodi.